Japokuwa tume ya uchaguzi ya Malawi MEC bado haijatangaza matokeo rasmi ya uchaguzi wa urais uliorudiwa, ishara za mapema zinaonyesha kwamba Rais Peter Mutharika yuko nyuma ya mpinzani wake mkuu Lazarus Chakwera. Sasa hii leo Rais Mutharika amewataka wafuasi wake kupuuza matokeo yanayosambazwa na vyombo vya habari. Kulingana na mgombea mwenza Atupele Muluzi ambaye amesema kwamba ametumwa na Mutharika kuzungumza na vyombo vya habari, amesema rais amewataka wafuasi wake kupuuza ripoti zinazosema kwamba ameshindwa katika uchaguzi huo, akisema wanapaswa kusubiri matokeo rasmi kutoka tume ya uchaguzi ya Malawi. Atupele Muluzi ni mwana wa rais wa zamani Bakili Muluzi na kiongozi wa chama kidogo cha upinzani United Democratic Party DPP. Muluzi amedai kwamba takribani wachunguzi 15 waliotumwa na DPP katika maeneo ya upinzani wametoweka na wengine kuhofiwa kufariki baada ya kushambuliwa na wafuasi wa upinzani. Matokeo ya awali katika wilaya zote 28 yaliyotiwa saini na maofisa pamoja na wawakilishi wa wilaya yanaonyesha kwamba Rais Mutharika yuko nyuma ya Lazarus Chakwera ambaye anaongoza chama cha upinzani cha Malawi Congress kikiwa kinawakilisha muungano wa vyama vingine vinane vya upinzani. Chombo cha habari cha serikali cha Malawi MBC kinasema kwamba kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera alikuwa anaongoza kwa asilimia 59 ya kura zilizohesabiwa hadi ilipofika siku ya Jumatano, huku Rais Peter Mutharika ambaye anawania muhula wa pili akiwa na asilimia 38 tu ya kura zilizohesabiwa. Matokeo rasmi ya uchaguzi huu bado haijatangazwa na tume ya uchaguzi baada ya uchaguzi huo kufanyika siku ya Jumanne, ukiwa ni uchaguzi wa marudio baada ya matokeo ya awali kufutiliwa mbali na mahakama ya katiba ya nchini Malawi. Na katika matokeo ya awali ambayo yalifutwa na mahakama ya katiba nchini Malawi yalionyesha kwamba Rais Mutharika alikuwa ni mshindi katika uchaguzi huo. Sasa kaa karibu na Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali zinazokuwa zikitufikia hapa mezani kwetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.